Habari za muda huu mabibi na mabwana popote mnaponisikiliza. Tunaendelea na utabiri wa nyota 12 siku ya leo, siku ya Jumapili tarehe 3 mwezi wa 8 2025. Tukianza na utabiri wa nyota ya Kondoo. Ingawa uhusiano wa kifamilia unaweza kuwa na matatizo kidogo leo, hii bado ni siku nzuri kwa majadiliano kuhusu fedha, mali ya pamoja, mirathi na masuala ya benki. Chochote kitakachotokea, utatoka utanukia kama waridi. Ni siku nzuri ya kuomba mkopo au rehani kwa sababu milango itafunguliwa kwako. Tukiendelea na upande wa nyota ya Ng'ombe, mahusiano na washirika na marafiki wa karibu ni ya kusisimua na ya kufurahisha leo. Kwa kweli, unaweza kushiriki katika mkusanyiko na wanachama wa umma kwa ujumla. Ni kweli kwamba mazungumzo na watu wanaowasiliana nao kila siku, ndugu na dada, majirani na watu wa ukoo yanaweza kuwa magumu. Naam, hakuna kitu kamili. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mapacha, unaweza kuongeza mapato yako leo, labda kwa kazi yako au kufanya kitu kando. Unaweza pia kuburudisha mawazo ya kusafiri yanayohusiana na kazi. Hata hivyo, ikiwa unajadili matumizi makubwa au masuala ya kifedha, unaweza kukutana na upinzani. Angalia mara mbili maelezo yanayotolea kwa sababu huenda si sahihi. Tukiendelea na upande wa nyota ya Kaa, ingawa mahusiano na wazazi wakubwa na watu wenye mamlaka yanaweza kuwa matatizo leo. Hata hivyo, hii ni siku nzuri ya kujumuika, kubali mialiko ya kahawa, vinywaji, chakula cha mchana au saa ya furaha. Furahia matembezi ya kufurahisha, michezo ya burudani, matukio ya michezo, sanaa na shughuli za kucheza na watoto. Tukiendelea na upande wa nyota ya Simba, kwa upande wa leo, mahusiano ya familia yatakuwa ya joto, ya kirafiki na ya kusisimua. Mtu atakuwa mkarimu kwako au unaweza kuwa mkarimu kwa wanafamilia. Hata hivyo, kitu kinachoendelea nyuma pazia, labda kinachohusiana na tamaduni zingine au nchi tofauti, kinaweza kukusumbua siku ya leo. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mashuke, leo unahisi matumaini zaidi kuliko kawaida. Unaamini katika maisha yako ya baadaye. Kwa kweli, hii ni siku kali kwa wale walio katika mauzo, uuzaji, ufundishaji, uigizaji au uandishi, kwa sababu mawasiliano yako yatawatia moyo wengine. Walakin, tembea kwa uangalifu unapozungumza na marafiki na washiriki wa vikundi, kwa sababu wanaweza wasikubaliane nawe. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mizani, mahusiano na wakubwa au wazazi yanaweza kuwa na matatizo leo. Huenda mtu akawa mkosoaji au labda wana maoni au mapendekezo yasiyofaa. Habari njema ni kwamba mazungumzo na wakubwa yanaweza kukufungulia milango ya kuongeza mapato yako au mali yako. Tukiendelea na upande wa nyota ya Nge, mwezi uko kwenye ishara yako ambayo itakufaidi kwa sababu inakupa faida kidogo juu ya ishara zingine zote. Uliza unachotaka. Zaidi ya hayo, inacheza kwa uzuri na Jupiter ambayo itaongeza shauku na matumaini yako, hasa kwa usafiri wa bara, pwani na angani. Vyote vivyo vinatakiwa viwe katika uwezo wako. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mshale, chunguza kwa uangalifu unapojadili mali ya pamoja, urithi, kodi, deni na chochote unachomiliki kwa pamoja na mtu mwingine, kwa sababu huenda usipate ushirikiano uliotarajia, hasa na watoto au mpenzi wa kimapenzi aliyeonywa jambo basi huonyeka, rafiki yangu. Tukiendelea na upande wa nyota ya Mbuzi, hii ni siku maarufu. Ondoka na ufurahie kuwa na watu wengine, haswa vikundi na marafiki wazuri. Kwa nini usishiriki matumaini yako ya siku zijazo na mtu ili kupata maoni yako? Ni kweli kwamba mazungumzo mabaya na mwenzi au rafiki wa karibu yanaweza kuwa yenye kuvunja moyo. Oh, vizuri. Tukiendelea na upande wa nyota ya Ndoo, ni rahisi kutoa maoni chanya kwa wengine leo kwa sababu unaonekana umefanikiwa hata kuwa tajiri.
Unaweza kuvutia vyombo vya habari vyema kwako. Usivunjike moyo ikiwa mazungumzo na mtu wa kila siku ni muhimu au yanazuia kwa njia fulani, nenda na habari njema. Tukiendelea na upande wa nyota ya samaki, mipango ya usafiri inaonekana kusisimua leo. Hii pia ni siku nzuri ya kujumuika na kujifurahisha. Wengine wanafurahi kukuona. Hata hivyo, vizuizi vya kifedha vinaweza kuchukua kikomo siku hii. Vivyo hivyo, kuwa na subra na makosa na kuchelewa kazini. Usiache kufollow akaunti zetu za TikTok, Facebook, YouTube, Twitter na kadhalika. Namba zetu za simu ni za 0776 777 019. Zawadi yangu kwenu mliozaliwa siku ya leo tarehe 3 mwezi wa 8 2025. Mahusiano mabaya yameharibu kesho za watu wengi sana. Yamewafanya waishi nje ya maisha ya ndoto zao au matamanio yao kabisa. Mahusiano mabaya yamekuwa ukuta wa kuyafupisha maisha ya watu wema na wazuri waliokuwa na matamanio makubwa kwenye maisha yao, na yamekatisha ndoto zao watu wengi sana. Wapo waliokufa, waliokata tamaa na kupata maradhi ya kudumu kwa sababu ya yale mahusiano mabaya waliokuwa nayo. Mahusiano mabaya yameacha makovu, maumivu, visasi na chuki zisizofutika kirahisi kwa sababu ya kupotezewa muda, kupewa maradhi ya kudumu, wameletewa maradhi ndani kwa sababu ugalatia wa aliyemwamini. Mahusiano mabaya yamefumbaisha sana mionekano ya watu iliyokuwa ya muonekano ya kuvutia. Wamechakwazwa na kufumbaishwa na wakapoteza nuru, wamedhoofisha sana. Mahusiano mabaya yamekuwa chanzo cha anguko la watu kihuduma, kibiashara, kikazi. Vile vile mahusiano mabaya yamesababisha vifo vya wengi kwa kujiua wao wenyewe au kuwaua watesi wao, kulipiza kisasi kwa waliofanyiwa. Mahusiano mabaya yamefanya watu kuwachukia watu wa jinsia, majina, kabila au dini fulani, wakaamini wote ni wale wale tu. Mahusiano mabaya yametengeneza watu wenye roho mbaya za kuumiza wengine kwa kulipiza kisasi kwa sababu ya ubaya wa nyuma. Mahusiano mabaya yametengeneza watu wanaoyachukia mahusiano na kuyaona si kitu muhimu sana kwenye maisha yao tena. Mahusiano mabaya yametengeneza watu wasiojiamini na wenye hofu juu ya wengine na kujiona hawafai au wao wamezaliwa kuteseka. Happy birthday ewe uliyezaliwa siku ya leo, na siku njema na bye bye.